Katika harakati zile zile za kuhamasisha kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho, mmekuja maeneo Mbagala kuhamasisha wenzenu. Kauli ni moja tu, kauli ipi hiyo?
Afile munu asigale munu.
Ya unaambiaje sasa mashabiki, vile vile kwa upande mwingine, upande wa wachezaji?
Upande wa wachezaji najua kila kitu kimekaa sawa sawa. Benchi letu la ufundi ni benchi ambayo linajielewa, nimeangalia game plan ya mechi iliyopita na game plan ya mechi ambayo inakuja kesho kutwa. Ni game ya kumchinja mtu, sio game ya kudefense tena. Kocha wetu ana mifumo zaidi ya 20. Sasa nitaiona siku ya Jumapili. Kesho ni siku ya msiba. Leo tunasoma dua, lakini kesho ni siku ya msiba. Jumapili ni siku ya sherehe. Kwa hiyo watu wote wapenda soka tukutane pale Lupaso siku ya Jumapili kwa ajili ya sherehe.
So mechi ya kwanza mlisare, mechi hii mnauelekeaje mchezo huo?
Mchezo utakuwa bora, mchezo kwa kishindani, na ndio maana hata National Al Express de Tunis pia waliomba kama vipi waje kucheza kwa wakubwa wenzao, sio kule walipo. Klabu bingwa imekuwa haina ladha msimu huu, ladha iko shirikisho. Kwa hiyo wameomba kama vipi watolewe kule wadondoke huku ili wakutane na wakubwa wenzao.
Kuna kipindi mlikuwa mnasema kombe la shirikisho ni kombe la luza. Sasa hivi mpo nyinyi kombe la shirikisho, hamuoni kama ni kombe la luza?
Kombe la Luza lina maana moja. Watu walikuwa klabu bingwa, kulikuwa ile neno kulisiti, lakini kwa sasa kulisiti hakuna, ndio maana ilikuwa Luza. Yaani wale waliopita moja kwa moja shirikisho sio watu wa Luza. Luza ni yule ambaye klabu bingwa kafeli, kapelekwa huku, ambaye hana chochote kapelekwa akajifunze. Lakini sisi moja kwa moja tumepita huku. Hatukupita mlango mwingine, tumepita mlango mmoja tu. Ndio maana kile kipengele sasa kimefutwa. Ukiwa klabu bingwa ni klabu bingwa, ukiwa shirikisho ni shirikisho. Huwezi kuwa urefu wa kamba mwenzako, lazima kuwe urefu wa kamba yako. Kwa hiyo msimu huu kila mtu anapambana na hali yake. Wao wapo klabu bingwa, lakini uwezo wao sio kucheza klabu bingwa, uwezo wao kucheza Ndondo Cup.
Kulikuwa kuna Azam, kuna Coast, wote wamefeli, wamechemka, mmebaki wawili, mnalisongesha jahazi. Unamwambiaje mtani ambaye anakipiga kesho na wewe unakipiga kesho kutwa?
Na ninachomwambia aache ziaka, atulie, acheze mpira, mechi haijaisha. Kwenye makaratasi wanaonekana washa qualify, lakini kwenye pichi bado. Wapambane siku ya kesho ili waweze kuitetea taifa. Lakini wakienda kwa kiini macho, kwa kuona kwamba tulishapata matokeo kule, wale ni wa kawaida, wale ni binadamu, huwezi jua nini kiwakuta kwenye nyumbani kwao. Inawezekana kapiga mpira mwingi hapa, kama unavyoona national team yetu ikiwa nyumbani haifanyi vizuri, lakini ikiwa away inafanya vizuri. Kwa hiyo unaweza ukastaajabu ya Musa ukakutana na Firauni.
Kwa pamoja tunalisongeshaje taifa?
Taifa tunalisongesha kibabe. Yaani sisi ndo wenye majambo yetu, sisi ndo wenye mpira wetu Tanzania. Samani imepanda Afrika kupitia Tanzania, lakini sisi ndo magiant. Mpaka leo tunapeleka timu nne, lakini sisi ndo tumesababisha kupeleka timu nne. Tumepanda renki nafasi ya 5, tumekosa ubingwa miaka mitatu, tushashuka nafasi ya 6 inaelekea ya 7. Tumerudi wenye mpira wetu. Naamini kombe hili la shirikisho tulilikosa mwaka 93, tulicheza fainali hapa uwanja wa Uhuru. Mwaka huu tunataka kwenda kulichukua.
Kwa kumalizia, unaambiaje mashabiki wa Simba na mashabiki wa timu zingine zozote kujitokeza uwanjani inapofika masuala majambo ya kitaifa?
Mimi nawaomba tu waje uwanjani kuisapoti timu yao. Watanzania hasa wanaopenda mpira hawanaga hamasa, hawanaga nini, wanakuja uwanjani. Lakini tumeamua kufanya hamasa ndani ya siku mbili hizi. Tuna maana tumezamilia ubaya. Neno ubaya ubwela lina anga nyingi. Sasa tumeamua kuzamilia ubaya, na ndio maana tumeanza hamasa zetu toka jana tukiwa zetu Kibaha, tumekiamsha sana Kibaha na Kimara yote hiyo na Ubungo. Lakini leo tumeanzia pale Taifa, tumepita Temeke hospitali, studio, tumekanyaga Tandika, mpaka sasa tuko hapa na hakikisha mpaka saa 8 mchana tiketi hakuna blaza.
Asante sana.
Asante sana.